Wananchi wa Tunduma, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Sasa Simba nilikuwa nimewamisi sana Tunduma. Wangapi walimisi Simba? Ninawashukuru sana wananchi wa Tunduma. Na niseme jambo moja tu kabla sijaanza kuzungumza. Hapa hamzungumzi na mgombea ubunge, mnazungumza na mbunge wa Simba oye! Kuna mtu anabisha? Nataka mtu mmoja tu aseme nabisha kwamba Simba sio mbunge wa Tunduma. Sasa Madije yuko staki muziki, nataka kuzungumza na wananchi na ndisabu. Ninayoyasema nina uhakika nayo kwamba nimekuja kufanya kazi Tunduma, nimekuja kuendeleza maono niliyoyaacha awali, na nitayasema kadri muda unavyokwenda. Kwanza kabisa niwape pole wananchi wa Tunduma, niwape pole wana CCM kwa kuondokewa na marehemu kaka yetu, mdogo wetu Brian Mollel. Mollel amefariki kifo cha kusikitisha sana. Mimi nilimzuia mazishi yake tarehe 25 mwezi wa 8. Watu wa Chadema wakati wanarudisha fomu zao, wengi hawakuzijaza zile fomu kama zinavyotakikana. Wengine walizirudisha mpaka wakajiteua. Sasa haya makosa yanayotokea, nyinyi wote ni mashahidi. Mwaka 2015 mliona madiwani wote walijaza vizuri, kwa sababu wajibu ule nilikuwa nawajazia mimi, wao nawaachia fomu. Simba oye! Na haya nayo yasema, ndugu zangu wa Tunduma, Watanzania tusingekuwa na uchu wa madaraka, tusingekuwa na tamaa ya madaraka, Rais Magufuli tulipaswa tumuache peke yake, tushindane kwenye ubunge na udiwani ili tuondoe wale wabunge mizoga, tumpatie wabunge wazuri watakaofanya kazi. Huo ndio ulitakiwa uwe wajibu wetu. Lakini kwa sababu kuna watu wanatumika na mabeberu wanataka kuharibu amani ya nchi yetu, na tunasema tutailinda serikali yetu, tutamlinda rais wetu. Huo upuuzi wanaotaka kufanya hautatokea Tanzania, labda tu tunazungumza, tunajiamini, sio kama tunabahatisha, tunamaanisha. Nimekuja kuomba maono tu hapa, sio kuomba kura, kwa sababu ubunge nimeshashinda. Sasa niwaulize ndugu zangu, wewe leo janga la korona lilivyoipiga dunia, naamini Mwenyezi Mungu aliyoko huko sirini atatusikia na korona tutaishinda. Tukafunga, tukamaliza, akatamka akasema kuanzia sasa korona imekwisha. Leo korona haipo.
Najua wengi wenu hamkufunga, ila waliofunga walio wengi wametusaidia. Sawa sawa jamani. Najua hapa nikicheki hapa sura za waliofunga hapa ninaweza nikazihesabu. Wengi wenu hamkufunga.
Mimi peke yangu.
Lakini imani inasema nini? Wale mliosoma kitabu kile kinahusu Sodoma na Gomora wakati wa Loti, Mungu wakati anataka kuiangamiza Sodoma na Gomora, Lutu alimwambia Mungu, je, nikipata wenye haki 500 utasamehe? Mungu akasema nitasamehe. Akatafuta ile Sodoma yote na Gomora watu 500, hakuna. Akapunguza, akamwambia tena Mungu, je, wakiwa 100? Mungu akasema nasamehe. Wakatafutwa watu hao 100, hawapo. Mungu akasema tena, je, wakiwa 50 utasamehe? Wakatafutwa Sodoma na Gomora, hawapo. Akashuka mpaka watano, hawakupatikana kwenye ile jamii. Alikuwa Lutu peke yake ndio aliyepata msamaha na Mungu akaangamiza. Lakini kwa Tanzania, Mheshimiwa Rais alituongoza na wachache wenye imani walituongoza kulishinda janga la korona ambalo ameibuka kuwa shujaa wa dunia. Kwa nini mtu wa namna hiyo asiungwe mkono akapewa miaka 5? Ni kwa nini? Nikiwa bungeni, nyinyi ni mashahidi. Bungeni hili janga ndio lilileta majanga ndani ya bunge. Mwenyekiti wangu wa wakati ule wa chama, Mheshimiwa Mbowe, alituambia bungeni, wabunge wa upinzani, jamani, tukimbie humu bungeni kuna korona.
Waambie baba. Waambie, wanasema vya uongo huko, waambie.
Haya, bungeni kuna korona yeye. Mwenyekiti, unataka nini mheshimiwa mwenyekiti? Nataka muende karantini. Hiyo karantini ipi mheshimiwa mwenyekiti? Ipi? Kila mmoja ajifungie nyumbani kwake siku 14.
Na ng'ombe zangu.
Ah, sawa. Baada ya siku 14 mwenyekiti, tunaendelea na shughuli gani? Baada ya siku 14 tunarudi bungeni mle mle. Sasa tunarudi kwenye watu wale wenye korona ambao hawajapimwa. Mwenyekiti, hapo sitakuwa tunapanga maji kwenye kwinu. Ni agizo mfalme ameshasema. Nikaambia mwenyekiti hapana. Mwenyekiti, unaweza ukawa umetulea vizuri, lakini huwezi kutawala akili zetu na maamuzi yetu, huwezi, kwa sababu uamuzi wa kupingana na korona na msimamo wa serikali ya awamu ya 5 unakwenda kuwaangamiza. Hata kama tumekosea, inabidi tuonyeshe umoja. Hakuna umoja wa watu wa puuzi, haupo.
Haupo.
Kunakuwa na umoja kwenye mambo.